Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukitaja listi ya mastaa kutoka Afrika ambao wamefanya vizuri ndani ya miaka 5, huwezi acha kutaja jina la mwanamuziki kutoka Bongo Dar es Salaam, Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye nyota yake imeonekana kung'aa sana, hasa hasa miaka 3 ambayo imepita imekuwa ni miaka ya mafanikio sana kwa Diamond. Lakini kwa sasa Diamond kama nguvu inapungua ukilinganisha na miaka miwili mitatu ambayo imepita, ambapo alikuwa na nguvu kubwa sana yeye pamoja na lebo yake ya WCB Wasafi. Nataka upate nafasi ya kusikiliza kidogo hii makala, alafu najua kuna kitu ambacho utajifunza au utaelewa kutokana na kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Vita ya Diamond na Hamisa Mobetto, ameshindwa Diamond, tunaweza kusema hivyo. Ameshindwa kifamilia, mtaani na huko mitandaoni. Kila mtu yuko nyuma ya Mobetto. Hamisa akawa mkubwa sana kwa boko alilolitoa Diamond mwenyewe, familia na timu yake. Hii siyo WCB tuliyoizoea miaka michache nyuma. Kupambana na WCB katika mitandao ya kijamii inatakiwa kujipanga sana. Wako wengi wamejitoa muhanga na hawataki kusikia chochote kibaya kuhusu WCB. Leo hii mwanadada mmoja mnyonge kasimama nao na wametulia, wameshindwa. Mobetto ameikata Instagram kama kalamu ya uwanja wake, akipaka nyusi zake, anaichezea anavyotaka. Ana mashabiki wengi ambao wanampenda, wanamhurumia na zaidi wako tayari kwa lolote kumlinda na fujo za kima chochote. Ni Diamond kafanya Hamisa awe pale alipo. Kama lengo ni ashuke, adharaulike, apuuzwe na kutoweka kwenye ramani, hali imekuwa tofauti. Amempaisha na sasa Hamisa ni brandi kubwa kuliko vicheche kibao vya jiji. Anaanza Hamisa kwanza kabla yao kwa kila kitu. Watoto wa mjini wa kike wenye kupenda zaidi mitandaoni, namba 1 Hamisa, 2 Hamisa, 3 Hamisa. Kuanzia 4 na kuendelea unaweza ukaeka yoyote yule ambao unamfikiria. Diamond kamjenga bila kupenda au kwa kupenda, kwa sababu hapangi mipango yake vizuri. Ndio maana kipindi hiki kiki zake zinapuuzwa kwa kuwa hazipangwi vizuri. Sikushangaa Hamisa kuwagaragaza yeye, wapambe na familia yake kwa tukio ambalo yeye Hamisa alitakiwa anywe sumu. Kashfa ya uchawi ni nzito, ilikuwa inammaliza jumla bila chenchi, lakini walio nyuma ya Hamisa wameifanya kuwa nyepesi na yenye maisha mafupi kama funza. Tumeshaisahau ndani ya muda mfupi. Tukio lenye uzito wa mlima Kilimanjaro limekuwa dogo. Akili kubwa iliyo nyuma yake imegeuza kashfa kuwa pesa. Badala ya kujifungia ndani na mashavu kuloa machozi, Hamisa hivi sasa anatengeneza pesa anavyotaka kwa kuteuliwa balozi wa bidhaa mbalimbali. Akili kubwa iliyo nyuma yake inamfanya kuweza kuwa bora zaidi. Kapata mialiko na kusherehesha shughuli kubwa ikiwa ni pamoja na tukio la Miss Tanzania. Huyu si Diamond wa miaka michache iliyopita. Huyu wa sasa anazidi kupanda ngazi akionekana kuzungukwa na akili ndogo. Huyu si Diamond ambaye tumemzoea, anahitaji akili yenye uzito sawa na pale alipo hivi sasa. Wasaidizi wameelemewa kifikra, hawawezi tena hata bato dogo la Hamisa. Mameneja wako bize kuwaondoa watu wa muhimu kwa Diamond badala ya kuwahifadhi. Kifesi kaondoka, leo hatuoni picha za kiwango kile. Hakuna star aliyekuwa na picha kali kumzidi Diamond nchi hii. Rudisha kumbukumbu nyuma. Mbali ya ubora kwenye upigaji picha, pia alikuwa fundi wa maneno ya Kiswahili. Diamond alipotaka kunyoosha watu kwenye caption zake mitandaoni, Kifesi alihusika. Hivi sasa lugha zile hazipo tena, posti zake hazina uzito tena, na amekuwa mtu yeyote yule. Kuna tofauti kati ya Kifesi na sasa. Kuna picha ilipigwa ikimwonyesha Diamond amebinuka akashika ardhi kwa mkono mmoja.
Bonge moja lililotembea sana mitandaoni mpaka MTV Base wakaitumia wakati wa tuzo zao. Haikuwa bahati mbaya, ni kazi ya Kifesi. Kazi ya Kifesi ilifanya picha zake kutawala kila sehemu. Ilikuwa ngumu kuzikwepa kwa sababu ya ubora wake ambao ulikuwepo. Leo akitokeza hadharani hana tofauti na wasanii wengine wa kawaida. Alifanya mahojiano na Klaus baada ya sakata la mtoto wake na Hamisa, hali akijua kabisa anarushwa hewani na mitandaoni. Alivaa shati na suruali kama mwalimu wa nidhamu wa shule ya msingi Mtakuja. Huyu si Diamond wa siku zote. Aliyefanya awe bora kimavazi hayupo tena. Q-Boy Msafi, kazi yake pale WCB ilikuwa kumtengeneza Diamond mwonekano wakati anapojitokeza hadharani. Taswira yake ikawa bora zaidi ya wasanii wengi Afrika. Diamond huyu wa leo anaonekana kama kafubaa kwa stress za Zari. Q-Boy Msafi, kama ilivyo kwa Kifesi, aliondoka kwa kesi ya Kibwege. Uzito wa kesi na uzito wa majukumu yake. Mwenye akili timamu anaishia kushangaa kwa nini management iliacha dogo aondoke. Diamond si yule aliyetikisa msiba wa Kanumba pale Vatican City Sinza. Anahangaika na misuko kichwani na matenge mwilini. Anavaa pajama kwenye shughuli za usiku na vikuku mguuni. Hajui avae vipi ili kuteka macho ya watu, kwa sababu hakuna mtu wa kufanya kazi anayoifanya Q-Boy Msafi. Katika mastaa wazito kimuonekano Afrika, Diamond alikuwa nafasi za juu kuliko mastaa wengi sana, kuanzia mavazi mpaka mitindo ya nywele. Alivaa kulingana na aina ya tukio lolote, tofauti na sasa. Alichokuwa akifanya Q-Boy ni kujua aina ya tukio. Kama linahusu Coca-Cola, basi pamba zitakuwa na nyekundu rangi. Kwa shughuli ya kibiashara, basi suti na tai nyembamba kama Pep Guardiola zitahusika, lakini hii leo inaonekana hakuna wa kufanya kazi hiyo. Tumeona hivi majuzi akiwa Marekani anaingia na tracksuit kikaoni na mabosi wa YouTube. Kamwe Q-Boy asingeruhusu kaka yake achemke namna hiyo. Alikuwa anajua anachofanya, ndiyo maana Chibu akawa pale juu. Hakuwahi kuchemka kimavazi na kimuonekano. Q-Boy na Kifesi walifanya mastaa kibao wajue umuhimu wa wasaidizi. Chibu alionekana mweu kuzunguka na kundi la watu wengi hatukujua. Ni kama uwepo wa Mwarabu Fighter ulifanya Chibu awe tofauti na Fid Q kama si Stamina na Roma pale wote wanapojitokeza hadharani. Kuna mtu aliitwa Almasi Mzambele, wengi wao hawamfahamu, hasa mashabiki wa Diamond walioingia kwa mafuriko ya WCB. Huyu alikuwa bingwa wa kucheza na mitandao wakiwa na Kifesi. Wangekuwepo hii leo, mchezo wa uchawi wa Hamisa usingechezwa namna hii. Hata ungechezwa bado Hamisa na timu yake wasingefurukuta. Walijua lugha ya kutumia, kurasa muhimu mitandaoni za kuposti na zaidi muda sahihi wa kuanzisha mashambulizi. Waliobaki wameendesha kindezi na kuwatesa mama na dada yake Diamond. Yawezekana mameneja wana sababu ya kuwaweka kando watu wa mwanzoni. Walianza na Ruge, wakamtenga na himaya ya Diamond. Ruge ndiye aliyetoa wazo la kumzawadia gari Gurumo wakati wa uzinduzi wa wimbo wa Number 1. Kwenye harakati za Diamond kupanda kileleni, Ruge alihusika kwenye michezo yote. Diamond sasa akawatanguliza Saidi Fella na Babu Tale, huku yeye akiwaongoza kwa rimoti. Wakaona wamekuwa wengi, wakamtenga Ruge na nafasi yake ya Kiingereza ikazibwa na Salamu. Unawatengaje mameneja na uamuzi wa kuondoka kwa Zari? Ukifuatilia matukio ya kuondoka kwa watu muhimu pale WCB, lazima uwe na imani kuwa hata kuondoka kwa Zari ni mchezo kama wa Kifesi na wenzake. Ni kama dhambi Diamond kuzungukwa na watu wenye akili zaidi. Ilikuwa rahisi kwa Zari kuona maboko ya Diamond na kumwonyesha njia sahihi, kitu ambacho hakipo sasa. Zari amekuwa mkosoaji mkubwa wa jinsi mambo yanavyokwenda pale WCB akiwa nje ya mbavu za Diamond. Akiwa kando ya Diamond aliponda kitendo cha Wasafi TV kuonyesha matukio na kuhoji familia ya Diamond tu kwamba kibiashara si nzuri. Kama aliishi namna hii, basi ilikuwa lazima Zari atenganishwe naye. Akili kubwa haitakiwi madale. Mkubwa Fella akashindwa kusimamia Yamoto Band, kawaacha itoweke kama Kifaduro. Kawaacha Chege na Temba kama yatima wapambane na hali zao, yeye yuko busy na Madale. Babu Tale hayuko na Tundaman, Keisha na wenzake, huku Madee akikomaa na dogo janja wake. Tale yuko bize Madale akijivisha mpaka usuluhishi wa hisia za Zarina Hassan Zari kwenye kongosho za Diamond. Unadhani Salam ndo kichwa zaidi? Unakosea. Kama ni akili kubwa mbele ya Diamond, mbona hatumii hiyo akili kwa Fid Q ili naye achomoke na mchomoko mrefu zaidi? Salam pia ni meneja wa Farid Kubana Fid Q na Ambwene Yesaya AY, lakini katingwa na Madale. Ni Mose Iyobo tu ambaye yupo tangu mchomoko wa kimataifa, wote wameondoka kama si kuondolewa. Hata kama ni mke basi awe na upeo wa saloon na vigodoro. Ukiwa na akili kubwa huwezi kudumu pale Madale, ile pesa inatazamwa na wengi. Kwa mazingira haya lazima utajiuliza, hivi mameneja wa Diamond ni akili ndogo inayoongoza akili kubwa? Kwa kiwango cha elimu yake Diamond anahitaji akili mtambuka zaidi. Hii inayomzunguka sasa imegota kwenye ukuta wa baba mwenye nyumba Madale na Afrika Kusini. Hiyo ndo makala ambayo tumekuandalia na kukuletea siku hii ya leo. Endelea kutufuatilia kwa story nyingi zaidi ambazo zina trend, lakini kama ndo mara ya kwanza unatufuatilia, bonyeza neno subscribe, alafu utaona alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele hapo kisha uweze kupata story zetu kwa haraka na mapema, na utaweza kujuzwa kila ambapo tunapandisha story mpya. Lakini pia unapata nafasi ya kuweza kudondosha komenti yako na maoni yako kwenye makala hii ambayo tumekudondoshia leo. Wewe kwa upande wako unafikiri kitu gani ambacho kinaifanya WCB kuonekana ya kawaida ukilinganisha na miaka miwili ambayo imepita?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.